Na mimi nakupongeza sana, lakini kikubwa ukamtangulize Mungu katika jukumu lako, kwa sababu ni jukumu kubwa. Watanzania wanapenda kuona mafanikio mengi kupitia ofisi yako. Watanzania wasingependa kuona kesi za serikali kila mara zinashindwa, na wakati mwanasheria mkuu wa serikali yupo mwenye qualification nzuri, ni professor by profession, amefanya kazi hata kwenye jumuiya za kimataifa. Nina uhakika Watanzania wenzangu na hasa maskini waliozungumzwa na Profesa Jaji Mkuu watapenda waone kesi zinazopelekwa mahakamani zinazohusu serikali na zinazohusu mali zao zinatetewa kwa haraka na zinapata ufumbuzi mapema. Kwa hiyo aliyekupa pole na mimi nakupa pole hivyo hivyo, kwamba ukajipange kweli kweli na ukajipange kweli kweli na ukaisimamie vizuri ofisi yako, ili yale yanayohusu masilahi makubwa ya Watanzania ukayashughulikie kikamilifu, kwa sababu kazi ni dhamana, na dhamana hii sisi tumekupa kwa niaba ya Watanzania. Katika kipindi chako cha mwanzo ulijitahidi, umefanya kazi vizuri, na ndiyo maana tumekupa tena ukaifanye kazi hiyo vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakupongeza na kukupa pole, lakini kikubwa ukamtangulize Mungu katika majukumu yako. Nina uhakika uwezo unao na Mungu yupo, utafanya makubwa zaidi. Kikubwa na kutakia mafanikio mema. La mwisho kabisa nilitaka tu nichomekee hapa. Pamekuwa na tabia kila serikali mpya inapoingia au awamu nyingine inapoingia, watu wanakuwa na hofu, hasa watendaji ndani ya serikali, kwamba panatokea mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Na kwa sasa hivi ninaona wana hofu sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na ninawashangaa kwa nini wanakuwa na hofu, kwa sababu kama ni mafanikio ya serikali ni pamoja na wao, kama ni ushindi wa 84% ni pamoja na wao, ndio wameuwezesha ushindi huu kupatikana kwa kufanya kazi nzuri katika maeneo yao. Wanasiasa ambao tumeguswa na hili ni mimi rais ambaye ilibidi niende nikaombe tena kura kwa miaka 5 pamoja na makamu wangu. Mwingine aliyeguswa ni waziri mkuu, kwa sababu lazima tuteue waziri tena mkuu pamoja na mawaziri wengine. Nashangaa kwa nini wanakaa. Atakayeguswa mwingine ni spika na naibu spika, kwa sababu lazima wapigiwe kura. Wakichaguliwa tutakuwa naye, asipochaguliwa na yeye wiki ya kupimwa ni wiki hii pamoja na naibu spika. Sasa wachaguliwa wengine wameisha. Mkuu wa mkoa unakuwa na wasiwasi gani? Unless kama performance yako ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa sababu nashangaa napata vimessage vingine, Mheshimiwa Rais, nimejitahidi katika kipindi changu. Kana kwamba kipindi chake nilimwambia kinaisha baada ya mimi kuapishwa. Nimeona hili nilizungumze kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, msiwe na wasiwasi, na inawezekana wala pasitokee mabadiliko hata moja, labda kwa mtu atakayestaafu au atakayefanya mambo ya ovyo sana, Kwa nini nibadilishe mkuu wa mkoa? Kwa nini nibadilishe mkuu wa wilaya? Kwa nini nibadilishe mkurugenzi? Kwa nini nibadilishe dasi? Serikali ni ile ile. Kama nilikuteua mwaka jana au miaka miwili mitano iliyopita, si uwezo bado ule ule na mtu ni yule yule. Kwa hiyo najua inawezekana wananisikia, wachape kazi. Wasipochapa kazi shauri yao. Wakijiandaa kwamba wanaondoka, basi wao labda waandike tu barua ya kuondoka, lakini mimi najua nilianza nao, nitamaliza nao. Lakini ni hivyo hivyo kwa watendaji wengine, makatibu wakuu, sijui si, ninyi si mpo tu hivyo hivyo, mna wasiwasi gani? Vyombo vya ulinzi na usalama si hivyo hivyo. Sasa unabadilisha kitu gani wakati ndio uliowaweka? Na makamu wa rais ni huyo huyo. Inawezekana na spika akawa ni huyo huyo, na naibu spika naye akawa huyo huyo, mwanasheria mkuu amekuwa ni huyo huyo. Kwa hiyo na ninyi mtakuwa ni hao hao. Niliona nilizungumze hili, hata chief secretary ni huyo huyo. Sasa natoa wito kwa watendaji wenzangu ndani ya serikali, wachape kazi, kwa sababu kuchaguliwa kwetu hakuna maana sasa tunakuja kubadilisha. Gavana Luoga, maana yake na wewe ujiandae nibadilishe tena gavana, kwa nini? Kwa hiyo watu wachape kazi katika nafasi zao. Kwa maana nyingine hakuna mabadiliko. Tulianza wote, tutamaliza wote. Mabadiliko yatakayokuwepo ni kwenye nafasi tu zile za uwaziri ambazo zenyewe tulienda kuomba upya. Hizo lazima tutafanya. Wapo watakaorudi, wapo ambao hawatarudi. Tena siku hizi option ni kubwa na wabunge 264. Kwa hiyo uchaguzi ni mkubwa zaidi. Hili sitaki kusema uongo. Nikishamaliza hivyo basi mambo yanaenda sawa sawa, wengine wachape kazi tu. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, niliona nilizungumze hili kwamba watendaji ndani ya serikali, chapeni kazi zenu, mpo na mtaendelea kuwepo. Labda ikishafika miaka ya kustaafu, hilo ni swala lingine, au umeamua mwenyewe kuacha, hilo ni swala lingine, au performance yako imekuwa haiendani na spidi tunayoitaka ya ilani ya uchaguzi, hilo ni swala lingine. Lakini nionavyo sasa hivi, kila mtendaji katika kila mahali, RC, makatibu tawala, ma-DC, wakurugenzi, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, mpaka wenye viti wa vijiji, mpaka nyumba kumi kumi na wengine katika maeneo mbalimbali, wachape kazi. Hakuna cha kuwa na wasiwasi. Yaani kila mwaka ukiingia unaanza kuapisha. Hata kuapisha kunachosha. Nianze tena kuapisha wakuu wa mikoa 26, niende Marasi 26, niingie ma DCG, siwezi. Tumeshamaliza, tumemaliza, wachape kazi. Ila atakayejiondoa yeye mwenyewe ndio nitaapisha. AG kafanye kazi. Yale mawazo mazuri uliyopewa hapa kayafanyie kazi kwa faida ya Watanzania wote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa AG na watendaji wengine wa mahakama, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, DPP, kachapeni kazi mkalisaidie taifa hili. Watanzania walio maskini wanataka wakaone matokeo makubwa. Tukatatue kero za wananchi, tukatatue shida zao.
Mungu akubariki sana AG. Mungu awabariki watendaji wote wa vyombo vya mahakama. Mungu aibariki Tanzania.